Bwana, klabu ya Simba imekubali kuchezea kichapo leo kule Kagera. Unafahamu wana viporo ambavyo walikuwa hawajavicheza kwenye ligi hii ya Tanzania bara, na leo walienda Kagera kwa ajili ya kukamilisha moja ya viporo vyao ama zile mechi ambazo walipaswa kucheza nyuma and then zikawekwa pembeni kutokana ama kupisha michuano ya klabu bingwa Afrika.
Yep. Yeah.
Sasa Simba kwa bahati mbaya hawakuwa na bahati siku ya leo, wameweza kuchezea kichapo hicho cha goli 2-1. Tumepita kidogo Instagram kuangalia kejeli za mashabiki wa Yanga sasa ambao wanawakejeli wa mashabiki wa Simba sasa hivi.
Wa Simba
Unafahamu hawa ni watani wa jadi, umeona eh?
kabisa.
Of course ukipita Instagram sasa hivi kumependeza sana kutokana na hiki ambacho kinaendelea. Wanajaribu kutaniana, kila mtu anatumia silaha alionayo kumshambulia kuwashambulia mashabiki wa Simba, kwa sababu hata Simba nao Yanga wakifungwa huwa wanafanya vivyo hivyo ambavyo Yanga wanafanya leo baada ya Simba kufungwa.
Piga mwenzake. Yeah.
Sawa. Sasa nimepita kwenye posti ya Batuli. Batuli huyu ni mwigizaji kutoka hapa Tanzania kwenye industry ya Bongo Movie, na ameweza yeye ni shabiki kwanza wa Yanga, naelewa ni shabiki wa Yanga dam dam.
Yeah.
Sasa bwana ameweka mfuko wa Kagera Sugar.
Sukari.
Huu ni mfuko wa sukari. Unafahamu Kagera Sugar kule wanatengeneza sukari.
Yeah, sukari, yeah.
Na ndio maana wakajiita Kagera Sugar. Hii ni klabu ambayo by the way inaendeshwa sana, vyanzo vya mapato ni kutokana na masuala hayo ya sukari na nini.
Yeah.
Sasa wameweka hapa Kagera Sugar, kaweka mfuko wa sukari ambao umeandikwa Kagera Sugar, kwenye caption akaweka eti klabu bingwa msiu, yani ile ni sonyo.
La Simba.
Yeah.
Unajua mimi napenda sana kuona vijembe. Of course inapendeza na inafurahisha kuona Simba na Yanga wakishambuliana hivyo mitandaoni baada ya huyu kufungwa, huyu anamshambulia huyu. So mimi pia nilipitia mtandaoni, umeona kwenye kupita pita nimekuta shabiki mmoja wa Yanga ameposti huko ameandika tatizo la Simba, badala wale kiporo wamekula biriani la Mariamu.
Da.
Hiyo ndio sababu ya Simba kufungwa, yani biriani la bibie Mariamu.
Hiyo noma kweli. Kwa msiomfahamu, Mariam ni mwanadada ambaye ametrend sana sasa hivi Instagram siku mbili hizi ama mwishoni mwa wiki hii, kutokana na kile ambacho amekifanya.
Yeah.
Ni video ambayo ya ngono unaweza kusema imesambaa huko mtandaoni ikimuonyesha akifanya mambo fulani ambayo ni ya kipuuzi sana.
Yeah, so nzuri of course, yeah.
Na ndio maana sisi wenyewe hatukuweza kuwaripoti hapa kutokana na issue zimekuwa ni issue za kijinga sana na sio za msingi sana kuleta kwenye media kama hivi kuzungumza.
Yeah.
Sasa amekuwa ni mwanadada ambaye maarufu sasa sana sasa hivi Instagram, watu wengi wamekuwa wakijaribu kutaniana kwa kutumia vile ambavyo amevifanya yeye, na ni mpishi wa biriani.
Yeah. Yeah.
That's why ndio hiyo jamaa kaamua kuandika hapo Simba wamekula pilau la Mariam.
Kwamba biriani la Mariam.
Yeah, biriani. Yeah.
Yeah, okay. Mili bwana, tunafahamu baadhi ya mechi za UEFA zimechezwa wiki iliyopita na tunaona timu ambazo zimetoka, timu zao, baadhi ya wachezaji walipiga picha na star kutokea Marekani Drake.
Yeah. Drake. Yeah, but yani hii ilikuwa ni sasa baada ya kuona teams zinapoteza wakaanza kutafuta details, kufungua ma file.
Zinapoteza kufukua makaburi mafile, kwamba kila timu ambayo ilipiga picha na Drake wachezaji zilitoka zote, yani kwenye michuano walifungwa, umeona.
Ehe. Yeah, wachezaji. Yeah. Waliondolewa kwenye michuano kwa maana walifungwa.
So kuna mtu bwana ameedit picha ambayo inamuonyesha msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara kama kapiga picha na Drake. Kwa hiyo hii ndio sababu ya msingi ya wao kufungwa leo, kwamba Haji Manara alipiga picha na Drake, kwa hiyo ikapelekea wao kula mbili leo, unaona.
Okay. Alipiga picha na Drake. Bwana. By the way, Drake amekuwa akiandamwa sasa hivi, na tunakumbuka kuna habari tushaiweka hapa kwamba wachezaji wa Roma ya kule Italia wamepigwa marufuku. Uongozi wao uliwapiga marufuku kupiga picha na msanii Drake kutokea Canada. Unafahamu ni rapper mkubwa sana huyu. Baada ya kile ambacho kinadhaniwa kwamba Drake ana gundu.
Yeah. Ana undu
Yeah, gundu kwa wasioelewa gundu ni kama nuksi ama wanasema to be unlucky, unaelewa, unlucky guy, unajua mtu ambaye hana bahati.
Nux, yeah. Mkosi, yeah. Ana bahati
Umeona? Sasa kutokana na mkosi ambao wanadhania nao Drake, wakawazuia wachezaji wao wasipige picha na Drake. So ndio maana leo hadi mashabiki wa Yanga wameanza kutumia hiyo kumkejeli Haji Manara, pengine alipiga picha na Drake ndio maana leo kapoteza.
kwa sababu historia inazungumza historia, kwa sababu timu ambazo wale mastreka ambao walipiga picha na Drake timu zao zote zimetoka.
Zimetoka.
Kwa hiyo Haji naye Manara baada ya kuonekana kapiga picha na Drake, hii sio ameedit mzee baba, umeona?
Yeah.
Ndio maana wao pia ikapelekea wao kufungwa leo, unaona.
Sawa. Sasa unafahamu hii inakuwaga ni issue kubwa sana ikitokea Yanga ama Simba kafungwa, waga wanatumia muda mwingi sana kutaniana na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Of course ukipita Instagram sasa hivi unaweza ukajionea mwenyewe ni hali gani inaendelea kati ya baina ya wahasimu hawa wawili, watani wa jadi wanasema, si ndio?
Yeah. Tena wajadi ya.
Sasa Haji mwenyewe kwanza kaja kuwajibu. Kwanza kaweka picha. Unafahamu Haji yuko Zanzibar eh?
Yeah.
Kaenda zake kula bata na nini Zanzibar huko kwa ajili ya Pasaka hii.
Yeah.
Sasa ameweka kwanza picha akiwa ameshika kiuno ikionyesha kwamba anatafakari kama anawashangaa wale wanaomkejeli. Alafu kwenye caption kaandika neno kutoka dawati la msemaji wa mabingwa. Tumefungwa kwa sababu hatukucheza vizuri, hususan kipindi cha kwanza. Kagera walikuwa bora uwanjani kutuzidi na hiyo ndio football, au sio?
Okay.
Waamuzi walichezesha vema na sasa tunajipanga kwa games zinazokuja. Muhimu wachezaji na benchi letu la ufundi wajue hiyo ni indicators, ni indication kwao. Ligi hii sio laini laini, wapambane kuturejeshea ubingwa wetu. Tukutane Mwanza, kiporo cha ndizi kimechacha na kimewekwa sukari.
Okay.
Haya, Hakikulika.
So biriani.
Umeona eh?
Yeah.
So
Mimi nimpongeze, ni kauli ya kimichezo.
yeah.
Yeah, kwa sababu unajua unafahamu mpira wa miguu na matokeo matatu, kufungwa, lakini pia kushinda au kudraw. Kwa hiyo hiyo ni kauli ya kimichezo ambayo ametoa msemaji huyo, lakini wanasema biriani ndio sababu ya msingi ya Mariamu. Wasingekula basi wangeshinda.
Sawa, sasa wewe kama ni shabiki wa Yanga pengine unafikiri leo unaweza ukawaambia, hebu nataka leo kwenye comments hapo mashabiki wa Yanga andikeni utani wowote ambao unaona kabisa utawakera mashabiki wa Simba. Leo ni ruksa kwenye chafueni page hapo kwenye sehemu ya comments. Andikeni zile comments ambazo wakiingia mashabiki wa Simba kusoma zitawakera. And then nataka nione reaction ya mashabiki wa Simba kwa sababu michezo ni burudani na hata hapa utani unaofanyika of course ni sehemu tu ya burudani.
Ya, ni kweli.
Kwa hiyo hakuna ugomvi.
Ya, ni kweli.
Point ya msingi ni kwamba tunataka kuona watu wana enjoy kutokana na michezo, au sio?
Mimi napenda kuona kitu kama hichi.
Yeah, na hii ndio inaleta chachu ya ushindani. Na ndio maana ikitokea kuna game ya Simba na Yanga inakuwaga ni issue kubwa sana kutokana na kila mtu hataki kupoteza, na ndio hapo inakuja saraha ya mpira.
Ya, ni kweli. Na kama itawezekana ikija timu nyingine hapa nyumbani, basi tufanye mpango tuwalishe biriani wageni watakaokuja hapa kucheza na timu ya nyumbani yoyote ile.
Anyways guys, kama huja subscribe kwenye channel yetu fanya hivyo kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi.